Tuna pande zote mbili wamekubali kama ndio hivyo, na wamekubali tuache tujadiliane tu hizi masala mbili zilizosalia sasa. Masala ya kwanza ambayo tutaanza nao sasa ni Salatul Eid kwa grounds ama msala. Itaanzwa na safari hii, safari iliyopita ni nyinyi mnaanza, sio? Eh? Ah. Ngoja niangalie. Nani anaanza hii Salatul Eid? Hawa, sawa, okay. Okay, Sheikh. Hawa pelekea mashekh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tuna furaha kukutana leo mara ya pili au katika siku ya pili baada ya kumuomba chairman wetu ambaye leo tulikuwa hatungeweza kumpata kwa sababu ya dharura zake, na ilikuwa lengo kwamba muhadhara wote uishe jana, hata kama mpaka saa 4 za usiku, lakini kwa sababu ya uchofu wa safari na kwa kuwa muhadhara yenyewe au muhawara au mjadala huu umepangwa kwa siku mbili, tarehe 4 na tarehe 5, tukaona kwamba jana tumefika nusu ya muhadhara na nusu nyingine tukamilishe kwa siku ya leo ya pili, na tukamuomba kwamba kwa sababu ya umma na kwa sababu ya Uislamu aweze kuakhirisha kidogo safari yake mpaka wakati wa salati dhuhuri, kisha baada ya hapo tutakuwa tuna hakika tumemaliza, yeye tumruhusu na sisi tutakuwa na sisi tumemaliza kwa hali mzuri kabisa. Walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu amjaze kheri, Mwenyezi Mungu ambarikie, Mwenyezi Mungu amtengenezee mambo yake. Akakubali kuakhirisha safari yake ya leo ili tuanze baada alfajiri mubasharatan mpaka saa 3, 3:30 tuwe tumemaliza. Kwa hivyo ametekeleza ahadi yake, na kwa kule kuchelewa kuanza ni sisi wenyewe, sio yeye. Yeye kuanzia baada alfajiri ilikuwa tayari ameketi, lakini kwa kuwa wale maamuma ambao kwamba wenye kutaka kufaidika zaidi hawakuja, tukaakhirisha mpaka saa 12:30, 12:30 ikawa bado, tukachelewesha tena mpaka saa 1, saa 1 ikabidi tupate chai, na tukachelewesha tena mpaka temu hizi mnayoona tena imekuwa karibu saa 2 kasorobo. Amekubali kuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo insha Allah taala kuelezea salatul Eid katika Sahara insha Allah taala tushaanza na tutaelezea kwa hali mzuri vipi Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa akisali salati al-Eid, na tutaelezea kwa namna wanazuoni walivyotueleza, na tutaelezea kwa nini sisi leo twaswali msikitini. Na bila ya kuchukua wakati mrefu, naye ndugu yetu Al-Ustadh Abud, Imamu wa Masjid Sheikh Jundani, ataanza, kisha wengine wataendelea kwa muda dakika 25 zetu ambazo zinaendelea kama tulivyopangiwa na chairman wetu, na tuomba muwe wasikilizaji wazuri.
Wa jazakumullahu khairan. Fatafadhal al-Ustadh Abud.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah القائم بحقوق الله الداعية إلى كلمة واحدة ألا وهي لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. Kama kawaida yetu tumekuja kuelimishana hapa kwa dalili, kwa Qur'ani, kwa hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Hatukuja kutingishana shingo wala kulegezeana macho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, wakati ikiwa tuizungumzia mashru'iyat al-Eid, salatu al-Eid, swala ya Eid, amwambia Mtume alayhi salatu wasalam, fasalli li rabbika wanhar, kama ilivyoelezwa na wanazuoni kuwa apendelea salatu al-Eid, swala ya Eid. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walfajri wa layalin ashr, hapa na swala ya alfajiri na masiku 10. Tarikh yatuzungumzia kama hadith iliyopokewa na Anas asema Mtume alayhi salatu wasalam alipoingia Madina aliwakuta wana siku mbili washerehekea. Akawauliza, ni siku gani hizi ambazo kwamba nyinyi mwazisherehekea? Akamwambia, hizi ni siku mbili sisi tulikuwa tukisherehekea kuanzia wakati wa jahilia mpaka leo. Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabadilishia siku hizo mbili kwa siku bora zaidi kushinda hizo, yani swala ya Idi ya Fitri na salatul Idi al-Adha. Nikisema haya ina maana mwanzo utakatufahamu sana, ikiwa maamumina wainua masikizi kwa uzuri sana wasikie hii nukta, mwanzo tufahamu kuwa salatul Idi iliwekwa mwaka wa pili baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Nikisema haya ina maana hakuna mafungamano yoyote baina ya swala ya Idi na haji. Hilo mwanzo tulifahamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Idi iliwekwa mwaka wa pili baada ya Mtume alayhi salatu wasalam kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Haji ilifaradhiwa lini? Haji ilifaradhiwa mwaka wa 6 au wa 7 au wa 9 ala ikhtilafi riwayat au ala ikhtilafi alaqwal. Naam, naja.
Ningependa ujiconfine kwa salatul Eid, kwa maudhui yenyewe ambayo ni salatul Eid kwa uwanja.
Naam. Naja huko huko. Kwa hivyo tukisema hivi, kama tunavyofahamu kwamba hakuna mafungamano yoyote baina ya salatu al-Eid na haji. Ikiwa tutaka kufahamu Mtume alayhi salatu wasalam swala ya Idi aliswali wapi, Kama ulivyotanguliziwa kwamba tutaelezwa maneno au riwaya zilizopokewa kwamba Mtume alayhi salatu wasalam, je, aliswali katika swahara? Ikiwa aliswali katika swahara, wanazuoni wasema mambo, watoa hukumu gani? Swala ya Idi, nikimalizia kimpisha mwenzangu akitakuja kuelezea, ni sunna. Kwa hivyo katika sunna nafikiri tufahamu tukisema sunna ni nini. Sunna wanazuoni wanavyoeleza ni ile ambayo kwamba ukiifanya wapata thawabu, ukiiwacha hupati madhambi. Takomea hapa, inshallah ikija wakati mwingine tutaeleza zaidi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yaqulu Allahu ta'ala: qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Hapa kama tunavyojua, maudhui tulionayo sahihi ni kwamba tunataka kujua swala ya Idi yatakikana iswaliwe wapi, na ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla, amefaulu yule ambaye atatoa zaka za fitri kama anavyosema baadhi ya mufassirina, wa dhakara isma rabbih fasalla, akataja jina la Mwenyezi Mungu, kisha fasalla ay salata al-Eid, akaswali swala ya Idi. Utaona kwamba Mwenyezi Mungu anataka sisi tuiswali swala ya Idi. Atakayeswali swala ya Idi atafaulu. Ikiwa atakayeswali swala ya Idi atafaulu, itapatikana pale ambapo kwamba tutaswali ni pale pahali ambapo kwamba ni pazuri zaidi na tutafaulu zaidi. Kwanza ni maarufu na ni maalumu ya kwamba swala asili yake huswaliwa msikitini. Sasa mwenye kutaka kuitoa swala msikitini aipeleke kawandani, ni yeye atupatie huja. Wa huja gani? Hii swala inaswaliwa msikitini, swala inaswaliwa msikitini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia khairul biqai almasajid, bora ya makawanda ni misikitini. Hakuna pahali bora kama msikitini, kama kwa hadithi nyingi ambazo kwamba zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema man ghada ila almasjidi au raha a'adda Allahu lahu fil janna nuzula kullama ghada au raha, yani mtu yeyote ambaye atakwenda msikitini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtu kama yule amemwandalia mashukio katika pepo. Hadithi hii ni muttafaqun alayh. Njoo tuambieni dhaifu. Sasa kwa nini watu wataka kutukosesha zile thawabu ambazo tunapata ndani ya msikiti? Kama vile jana ama juzi tulivyotaka kutolewa msikitini tusifanye dhikri, sasa tunataka kutolewa na msikitini pia tusiswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi twasema aliswali msikitini, na saa hii sihitaji hadithi, nitakuachia wewe kazi hii uniulize iko wapi, kisha nitakupatia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumezungumziwa kiufupi, tukaelezewa Idi na tumeelezewa mahala pa kuswali Idi na hadithi ambayo kwamba iliyokuja wapi Mtume kaswali Idi, Itazungumziwa na wenzetu wataileta, na sisi tutakapoileta hadithi hii, na kama aliyozungumza ustadhi ametangulia kuleta mahala ambapo kwamba pa mtu atakiwa swali, na akaelezea fadhail za masjid kama vile Mtume anavyosema khairul biqa almasajid. Sasa kitu cha kwanza ningependa kufahamisha umma ya kuwa hapa tunapozungumza tutapata, nitakapotoka mimi hapa ama tutakapotoka hapa, kwa wenzetu watakapozungumza, kuna tamko wamelishikilia sana, ambapo hiyo ni kawaida. Tamko lenyewe utasikia badili ya mtu kutoa hujja ama kuleta hadithi ya kuhusu jambo analolitetea, utasikia arudi akikwambia dhaif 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 dhaif. Na hii ni desturi ya mtu ambaye kwamba jambo ambalo kwamba halitaki yunasibu wa yuwafiqu hawahu. Na hakuanza haya, alianza Sheikh Al-Albani maarufu tunaifahamu katika kitabu maarufu tunachokijua Tanaqudatul Albani. Kuna hadithi nyingi sana mpaka za Bukhari na Muslim ambapo kwamba yeye ikiwa hapendelei akwambia dhaif dhaif. Tukiangalia hadithi maarufu iliyotoka kwa Anas radhiallahu anhu ambao tunajua sote, Mtume asema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Hadithi hii ni sahih, rawahu Ibn Majah. Albani hadithi hii ameidhoofisha jiddan, akasema bi annahu dhaifun jiddan katika kitabu chake Dhaiful Jami' wa Ziyadatihi, juzu ya 4 ukurasa 12 katika hadithi ya 3627. Kisha miongoni mwa ajabu ya Albani ni kuwa hadithi hiyo hiyo, naam, twarudi kwenye maudhu, tuelezea sababu ya kuzungumza dhaifu, tueleze dhaifu nini umma waelewe, ndio turudi kwenye maudhu, kwa sababu hadithi tutakazozungumza tutakuja kutajiwa dhaifu, taka maamuma waelewe maana dhaifu nini na ni watu gani ambao kwamba walikuwa wameziweka hizi dhaifu, hawataki hadithi, na kwa nini tukaambiwa ni dhaifu. Kwa hiyo Albani, ajabu kubwa ni kwamba hadithi hiyo hiyo amekuja kuiswahihisha katika Sahihu Targhibi wa Tarhib juzi ya kwanza ukurasa 34 rakmu hadithi ya 70, hiyo hiyo akaja kaiswahihisha. Kwa hiyo mahala pengine husahihisha, mahala pengine hudhoofisha. Naam, ni dhaifu, ni dhaifu, na tuna hakika tukitoka hapa hata hadithi tukaitaja ya Bukhari, muda kwamba huyu ametangulia kutaja ni dhaifu, tutaambiwa vile vile dhaifu dhaifu, kwa sababu hakuna hoja kutolewa. Sasa basi, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameswali mahala patukufu na mahala patakatifu. Mahala patukufu tunapofahamu na tunapopaelewa ni msikiti. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama salatul Idi alikuwa akiswali katika mahala patukufu. Na mahala patukufu hapa kama tunavyofahamu kwamba ni msikiti. Kwa hiyo ikiwa kuna hoja ambayo kwamba tutakayopewa na wenzetu, watupe hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswali mahala patukufu, ameswali kwenye uwanja. Hakuswali mahala patukufu, ameswali fi suara, kwenye uwanja. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho kwamba sisi tunachoomba tupewe hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuswali katika mahala patukufu pa masjid, ameswali katika suhara. Ndicho kitu ambacho kwamba tunachotaka kwa wenzetu. Tamko la suhara, watutajie suhara kwamba Mtume ameswali katika suhara, ndio tunaofahamu kawanda. Baada ya hapo ndio sisi tutaendelea na kuwapa hoja zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiswali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sisi kama wafuasi wa Mtume alayhi salatu wasalam na masahaba wake na ali zake, tukipitia tukimfuata imamu wetu Al-Imamu Shafi'i Muhammad ibn Idris. Al-Imamu Shafi'i asema katika vitabu vyake mbalimbali, wa kaunuha fil masjidi afdalu. Sinatakisha bwana. Wa kaunuha fil masjidi, na kuswaliwa salatul idi katika msikiti, afdalu, ni bora. Abdurrahman, Abdullah bin Abdurrahman Bafadhil katika Al-Muqaddimatu Al-Hadramiyya asema wayusannu fi'luha fil masjidi illa idha daqa, ni sunna kuswali swala ya Idi katika msikiti isipokuwa msikiti ukiwa na dhiki hautoshi. Pili, Al-Allama Al-Imam Shihabuddin Abil Abbasi Ahmad ibn Naqib al-Misri katika kitabu chake Umdatu Salik wa Uddatu Nasik asema wa fi'luha fil masjidi afdalu, na kusaliwa swala ya Idi katika msikiti ni bora, initasaa, wakati ikikundukia msikiti. Al-Allama Sharafuddin Yahya an-Nawawi fi Minhaji Talibin, katika kitabu chake Minhaji Talibin asema wa fi'luha fil masjidi afdalu, na kuswali salatu al-Idi katika msikiti ni bora. Al-Imamu Shafi'i asema katika Al-Umm, falau umira baladun, lau mji utaamiriwa, bimaana utakuwa umejengwa majumba, fakana masjidu ahlihi yasauhum, na ikawa msikiti wa wenye mji kama yule yasau, wawakunjukia wao watosheleza, fil a'yadi, katika Idi, lam ara an yakhruju minhu, sioni wawache msikiti uende sehemu nyingine, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam asema khairul biqa'i almasajid, bora wa makawanja ni misikiti. Wakati ukiniambia Mtume alayhi salatu wasalam amewacha kiwanja bora, ametoka msikitini akaenda kuswali katika kawanda katika sahara, kwa nini Mtume alayhi salatu wasalam akawacha kiwanja bora akaenda katika sahara? Moja. Imam Shafi'i kumalizia asema walidha, na kwa sababu ya hii, ahlu makkati, watu wa Maka, yusalluna fil masjidi, waswali msikitini salatul idi lisaatihi, kwa sababu tena msikiti wa Maka kwa sababu ni mkubwa watosheleza, ndio kaswali msikitini. Hakuna kiwanja, hakuna uwanda wa Arafa, ha? Au tushuhudie kwamba salatul idi Maka yaswaliwa kiwandani Arafa, Maka yaswaliwa salatul idi msikitini, na Madina kadhalika. Na munasaba wetu sisi mara nyingi ni mushaddidina kwamba tufuate kule ndipo ilipotoka dini, Maka na Madina, au ikufahamike Maka na Madina, Saudia. Al-Allama Muhammad Amin al-Kurdi fi Tanwir al-Qulub, Muhammad Amin al-Kurdi asema katika kitabu chake Tanwir al-Qulub, wa kaunuha fi al-masjidi afdalu, na kuwa salatu al-Idi kuswaliwa msikitini ni bora. Kumalizia dakika ngapi? Mbili. Kumalizia kama nilivyoeleza maneno ya wanazuoni, nataka mtu aniharamishie kwamba salatu al-Eid haifai kuswali msikitini, aniambie kwamba ukiswali msikitini utakuwa umefanya katika mubtilatu swala, umebatilisha swala. Kisha pili, taka mtu aniambie kwamba sababu gani Mtume alayhi salatu wasalam akawacha msikiti akaenda katika sahara. Pili. Tatu, anithubutishie hadithi kwamba sallallahu alayhi wa alihi wasallama alitoka akenda akaswali katika sahara. Nafikiri yamefahamika na chairman, na kushukuru kwamba yale maneno ukiyataka nafikiri umeyapata, ndipo ukawa hukunigongea safari. Wassalamu alaikum. Sasa bado tumalizie.
Naam, nataraji kwamba sisi tunapo mahala tulipotegemea, na wanazuoni hao waliotajwa si hawa tu, tunao wengine ambao kwamba Wametuonyesha ubora wa kuswali msikitini na fadhila ya kuswali msikitini, na kama jana tulivyoona al-Imamu Shafi akipiganiwa sana na jambo hili, hakuna kwamba amekataa Qur'ani kufikia maiti, hakuna. Na mimi mpaka sasa nasema hakuna. Basi huyo Imamu Shafi ndiye leo ametuonyesha kwamba ubora wa kuswali salati al-Idi ni msikitini, madamu msikiti watosha. Na twaona Makka wanaswali msikitini. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam msikiti wake ambao kwamba ni msikiti wa pili katika fadhila baada al-Masjid al-Haram ni msikiti wa Mtume, nao waswali wapi? Msikitini.
Okay, shukran. Sasa Shekhe anataka msikize kidogo pia katika kule ku manage, nataka nipate facts zingine. Haikatazwi mnavyosema, ni haikatazwi kuswali katika uwanja, lakini msikiti unaona ni bora kama pasipokuwa na dhiki, ama sivyo. Kwa hivyo kama haitoshi inakubalika kusali katika uwanja. Khalas, haya.
قضية الأحاديث. بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. This issue of Salatul Eid, ahadith, inshallah, the brothers will talk, but what I would like to stress, and it is, Akhwani, very important. If insan is very ignorant of an issue, he will become an enemy for it. Yesterday, when the Sheikh mentioned hadith, and I said mawdu', hadith أنا أفضل من نطق بالضاد، أفصح من نطق بالضاد. I said رواه ابن سعد في الطبقات. السيوطي قال لا أصل له, got no roots. Says Ibn Hajar. When I say hadith is da'if or mawdu', I am mentioning, 1 minute, 1 minute. When, let me finish this issue. The brothers mentioned it that, let me finish this issue. They are the one who started it. Ana adhkur, I am mentioning the Sanad and the Kitab. The last hadith this brother here mentioned it now about Albani, he said that one hadith he said sahih, one hadith he said da'if. He is not telling the truth in front of me now. Sheikh Al-Albani in the Sahih al-Jami' طلب العلم فريضة على كل مسلم. That is a Sahih hadith and it is in the Sahih al-Jami'. The hadith which is da'if, which he mentioned it in the Da'ifa, طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. So now in front of all of you, he is cutting the hadith half. This is the way these brothers are dealing with this issue. Another issue is all the hadiths. Another brother mentioned it, فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ, ahadith, Salat al-Jama'ah, fadl. We all agree this. What we are talking is Salat Khususi, Salat al-Eid. And they say Khairul Biqa'. That hadith is a Sahih hadith. Khairul Biqa'. Ladies, Khairul Biqa' for ladies is where? Their house. Khairul Biqa' fi nafila where? In your house. Salatul Janaza, where is the best place to pray Salatul Janaza? Is it in the mosque? So Khairul Biqa' is a sound hadith. Hadith Sahih. Here, In the issue of Salatul Eid, all the hadiths, Sahih hadiths, Prophet sallallahu alayhi wa sallam, all of them, and I will mention in Bukhari, Muslim, Hadith Umm Atiyah, Prophet sallallahu alayhi wa sallam in all his history, unless there is udhr, never prayed in the mosque. And we will mention hadiths in Bukhari and Muslim. Hadith Umm Atiyah, umirna, we were ordered, we were given firm teaching to go, not Sahara. We never said Sahara. What is Sahara? At-tala'ub bil alfaz. Sahara. So here, what we want from the brothers is, what we are saying is, Salatul Eid fi al-falat, fi al-musalla, afdal, unless there is a udhr, like rain, if there is any udhr, you are allowed to pray in the mosque. And if you pray in the mosque, alhamdulillah. So I will give it to the brother who will, naam.
Kwanza ningependa kutafsiri maneno aliyozungumzwa na shekhe kwa faida ya wenye kusikiliza. Yule mwenzetu alipozungumza akasema kwamba hadithi yoyote inayotolewa shekhe huisema ni dhaifu kwa sababu hufuata hawa yake. Shekhe alisema afdalu man nataka bidhadi, hadithi hii ni maudhui, na alosema hivyo ni Suyuti na Ibn Hajar al-Asqalani. Akataja marejeo ya haya. Mtu yoyote ambaye hajui jambo huwa hutafuta namna ya kujionesha uhodari wake, na matusi mengi yametolewa upande ule wa kule. Sisi hatukusema kitu, lakini wao wajijua zaidi katika yale matusi wanaoyatoa, na wao ni Waswahili na washafahamu ninawaambia nini. Hadithi ambazo zimetajwa khairul biqai, hadithi sahih, lakini khairul biqai kwa wanawake kulingamana na mafundisho ya Bwana Mtume ni wapi kuswali? Ni nyumbani. Khairul biqai katika swala za sunna alivyofundisha Bwana Mtume ni wapi? Ni nyumbani. Na swala za faradhi khairul biqa ni msikitini, na khairul biqai katika swala ya Idi ni mswalani, nje kwenye makawanda. Kwa hivyo hadithi zitaelezwa na zipo katika sihah, na mtu kama aweza kuzivunja kusema si sahihi hizi hadithi aseme.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Wapenzi watukufu, tunafurahi jinsi muhadhara unavyoendelea ama hiwar inavyoendelea. Sisi hatuna haja kuzunguka kulia wala kushoto, tunataka tuingie moja kwa moja. Maudhui ni kuhusu ni ipi bora kufanywa kuhusu swala ya Idi mbili. Je, ni kuswaliwa msikitini ama ni kuswaliwa uwanjani? Lakini la kushangaza ni kwamba ndugu zetu wanataka kulazimisha kwamba uwanja uwe ni sahara peke yake. Sisi tunasema uwanjani popote ambapo si ndani ya msikiti, ndiyo maudhui yetu, almusalla. Tunaingia katika dalili za kuthibitisha maneno haya. Bora zaidi ya kuswaliwa salatul Eid, pahali palipo bora ni kuswaliwa ndani, ni kuswaliwa uwanjani. Hadithi ya kwanza, hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri iliyothubutu katika sahihi al-Bukhari wa Muslim, anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kana yakhruju yawm al-fitr wal-adha ila al-musalla. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa hadithi aliyoipokea Abu Sa'id al-Khudri ya kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoka siku ya Idi ya Fitri na Idi ya Adha, akenda akaswali uwanjani. Hadithi ya pili, hadithi ya Ibn Umar katika sahihi al-Bukhari wa Muslim, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaghdu ila al-musalla fi yawm al-Eid, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwenda uwanjani kuswali siku ya Eid. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Al-Bara ibn Azib inda al-Bukhari. Al-Bara ibn Azib anasema kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawm al-adha ila al-musalla, alitoka Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Eid ya Adha akenda kuswali uwanjani.
Hadithi ya nne ni hadithi ya Ibn Abbas katika Sahih al-Bukhari wa Muslim, anasema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ata yawm al-Eid ila al-alam alladhi 'inda dari Kathir ibn as-Salt fasalla thumma khatab. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka siku ya Eid akaja kwenye jabali kidogo ambayo ilikuwa kwenye nyumba ya Kathir ibn Salt, akaswali kisha akakhutubu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi hadithi zote hizi, ya kwanza mpaka ya nne, zinathibitisha ya kwamba Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuswali msikitini, wa innama aliswali uwanjani, na ni hadithi nyingi zinathibitisha habari hii. Tukija kwa wanavyoni na madhhab mbalimbali tulionayo, tukianza na madhhab ya al-Imam Shafi'i, anatuambia mmoja wa wanavyoni wa fiqhi ya madhhab ya al-Imam Shafi'i ambaye ni Al-Baghawi, ndani ya kitabu chake Sharh Sunnah mujallad wa 4 safha 294 294, asema as-sunnatu an yakhruja al-imamu li salati al-eidaini illa min udhrin fayusalli fil masjidi. Sunna ni atoke imamu kwa ajili ya kuswali swala ya Idi mbili, aende wapi? Aende uwanjani aswali, isipokuwa kukiwa na udhuru ndio ataswali msikitini kama vile mvua. Al-Imamu Nawawi, mmoja vile vile wanavyoni wanaotegemewa katika madhhab ya Al-Imamu Shafi'i, katika kusherehesha hadithi hii ya Abu Sa'id al-Khudri ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anatoka siku ya Eid al-Fitri na Eid al-Adha akaswali uwanjani. Kuisherehesha hadithi hii katika kitabu cha Muslim, anasema Al-Imamu Nawawi, hadha dalilun liman qala biistihbabi al-khuruji li salati al-Eid ila al-musalla wa annahu afdalu min fi'liha fil masjidi wa ala hadha amila an-nasu fi mu'dhami al-amsar. Asema hii hadithi ni dalili ya wale wanaosema ya kwamba ni sunna na inapendekezwa kutoka kwenda kusali Eid uwanjani, na kwamba ni bora kufanya hivyo kuliko kuswali ndani ya msikiti. Wa ala hadha, na kwa haya ya kuswali uwanjani, amila nnasu fi mu'dhami al-amsar, watu wengi walikuwa wakiendelea nayo miji tofauti tofauti. Al-Imamu Shafi'i, gogo mwenyewe wa madhhab ya Al-Imamu Shafi'i, mwenyewe ndiye mwanzilishi wa haya madhhab, anasema ndani ya kitabu chake mwenyewe Al-Umm, Al-Mujalladu Al-Awwal, safha 270, safha 207, asema balaghana anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama kana yakhruju fil eidain ila al-musalla bil Madina wa kadha man ba'dahu illa min udhri matarin au nahwihi wa kadhalika ammatu ahli al-buldani illa ahlu Makkah. Asema al-Imam Shafi'i, balaghana, yametufikia sisi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani zimshukie, kana yakhruju fil eidaini ila al-musalla bil Madina, alikuwa akitoka kwenda kuswali idi mbili akiwa Madina, alikuwa akitoka kwenda kuswali uwanjani. Wakadha man ba'dahu, na vile vile imetufikia kwamba waliokuja baada yake wakiwamo makhalifa wanne Abu Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali, wote hawa waliokuja baada yake walikuwa wanakwenda kuswalia uwanjani, illa min udhri matarin au nahwi, isipokuwa labda kukipatikana udhuru wa mvua au jambo lolote ambalo litawafanya wasiswali uwanjani. Wakadhalika ammatu ahli albuldani, vile vile imetufikia kwamba watu wote wa miji walikuwa wakiswali uwanjani, illa ahlu Makka, isipokuwa watu wa Makka peke yao. Tukija kwa gogo mwingine vile vile wa madhhabi al-Imam Shafi'i, al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani, katika sharhi ya hadithi hii ya Abu Sa'id asema واستدل على استحباب الخروج إلى الصحراء لصلاة العيد وأن ذلك أفضل من صلاتها في المسجد لمواظبة النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك مع فضل مسجده. Hii hadithi inatuonesha ni dalili ya kwamba ni bora kutoka kwenda kuswali uwanjani kwa ajili ya hii swala ya Eid, Na kwamba hilo ni bora kuliko kuswali ndani ya msikiti. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam wadhaba ala hadha, limuwadhabati nabii sallallahu alayhi wasallam ala dhalik, kwa sababu Mtume aliendelea kulifanya hili, hakuswali msikitini, maa fadli masjidihi, pamoja na kwamba msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kushinda uwanja, lakini pamoja na hivyo alayhi salatu wasalam hakuswali ndani ya msikiti wake, wa inama aliswali uwanjani. Tukija katika madhhab ya Adh-Dhahiriyya, anasema Ibn Hazm katika kitabu cha Al-Muhalla mujallad wa 5 safha ya 81, wa sunnatu salati al-eidain, na sunna ya swala mbili al-fitr wal-adha, an yabruza ahlu kulli qaryatin au madinatin ila fada'in wasi'in bihadrati manazilihim. Sunna ya kuswali swala hizi mbili ni watoke watu wa kila kijiji au mji waende eneo lililopana na uwazi karibu na nyumba zao waswali swala hizi za Idi mbili. Tukija katika madhhab ya Imam Abu Hanifa, anasema Al-Aini katika kitabu cha Umdatul Qari kuhusu kusherehesha hadithi hii ya Abu Said, anasema wa fihi alburuzu ila almusalla walkhuruju ilayhi wala yusalla fi almasjidi illa an darura. Hii hadithi inaonesha ya kwamba ni bora kutoka kwenda kuswali uwanjani na wala hairuhusiwi, na wala si bora kuswali ndani ya msikiti, si hairuhusiwi, na wala si bora kuswali ndani ya msikiti illa kukiwa na dharura. Madhhab ya al-Imam Malik katika kitabu cha Al-Mudawwanatul Kubra mujallad wa kwanza safha 171 asema qala Malikun, asema Malik, la yusalla fil idaini fi mawdi'aini wala yusalluna fi masjidihim walakin yakhrujuna kama kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haisaliwi swala ya Eid sehemu mbili, yani wengine wakaswali msikitini na wengine uwanjani. Wala yusalluna fi masjidihim, na wala hawaswali ndani ya msikiti wao. Walakin yakhrujuna kama kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, lakini yatakikana watu watoke kama alivyotoka Mtume alayhi salatu wasalam pamoja na masahaba wakaenda wakaswali uwanjani. Tuko na madhhab ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika, anasema Ibn Qudama, mmoja kati ya wafasi wa madhhab ya Imam Ahmad ibn Hanbal, katika kitabu cha Al-Mughni mujallad wa pili safha 229 mpaka safha 230 asema as-sunnatu an yusalla al-eid fi al-musalla, as-sunnatu an yusalla al-eid fi al-musalla, sunna ni kusaliwa Idi uwanjani. Wajazakumullahu khairan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Barakallah.
Kwa kuongezea, sisi kama tulivyosema, msimamo wetu ni kwamba salatul idaini bora kusaliwe uwanjani, na ndugu zetu wasema kwamba watakaoonyeshwa hadithi. Hadithi zimetajwa hapa, na kuongezea, hiki ni kitabu Aunul Maabud Sharh Sunan Abi Daud juzu ya 3, utapata hadithi ya Ummu Atiya anaosema ya kwamba amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an nukhrija dhawati alkhuduri yawm al-Eid qila falhuyad qala liyashhadna alkhaira wa da'wata almuslimin. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi hii Ummu Atiya asema Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuamrisha, amarana, ametuamrisha tuwatoe dhawati alkhuduri. Dhawati alkhuduri ni wale wanawake wasichana wenye kujisitiri majumbani mwao, tuwatoe siku ya Idi waende kwenye nini? Kwenye musalla wasali. Akaambiwa kwamba je, wenye hedhi wafanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na wao pia watoke, liyashhadna alkhaira, kumaanisha kwamba watoke wao waende wakashuhudie khairi wa da'wat almuslimin, na ulinganizi wa Waislamu. Hii ni sharh ya Sunan Abi Daud Aunul Maabud, mjaladi wa 3 safha 282, hiki kitabu hapo. Kwa hivyo ikiwa hujaona tutaweza tukakuazima ukaangalia. Kitabu cha pili Sunan Abi Daud yenyewe asema ya kwamba hadithi hiyo hiyo. Kwa hivyo ikiwa huna Aunul Maabud una Sunan Abi Daud, waweza ukapitia Kwenye Sunan Abi Daud ukaangalia pia hadithi hii, hadithi 1136, hadithi hiyo hiyo pia utaipata. Vitabu hivi pia tumekuletea, ikiwa hujaviona basi takuazima uangalie hadithi. Sheikh ametaja ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwacha msikiti wake, pamoja na kuwa kwamba msikiti wake Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema salatu fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fima siwahu min almasajid illa almasjid alharam. Swala kwenye msikiti wangu, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, afdalu min alfi salatin fima siwahu, ni bora kuliko swala ya misikiti mingineyo isipokuwa msikiti mtakatifu. Kwa hivyo ikiwa mwategemea kwamba mahala bora pa kusaliwa ni misikitini, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwacha misikiti akaenda kwenye salatul Eid. Hatujasema kwamba watu kusali salatul Eid kama mmoja alivyosema hapa ya kwamba sisi tuwakataza watu kusali salatul Eid. Hapana, nafikiri hukufahamu wewe lengo letu ni nini na lengo lako ni nini. Ni lazima ueleze mahalu nizaa ni wapi. Hatujakataza watu kusali salatul Eidain. Mahalu nizaa ni kwamba bora ni kusaliwa uwanjani au kusaliwa msikitini. Ikiwa tumeziona hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na umesema ya kwamba hujaona hadithi hizo, tumekutajia hadithi ya tatu ambao iko kwenye Sahihul Bukhari. Angalia kwenye Fathul Bari, sharhi ya Sahihul Bukhari, mujalladi wa pili, safha 200 na 520, hadithi 956, utakuta kwamba hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhruju yawm al-fitr wal adha ila al-musalla. Musalla ni kila sehemu ambayo yaweza ikasaliwa uwanjani, sio msikitini, ndiyo maana musalla. Hii ndiyo ubora wa kuswali uwanjani. Kukitokea dharura ya watu kuswali msikitini kama mlivyotajia kwamba kama mvua na mfano wa mvua kama matope na mengineo, basi hapo ni dharura imetokea. Kisha kwenye madhhab, jamaa wasema ya kwamba madhhabi ya Imamu Shafi'i ni kwamba watu waswali wapi? Msikitini. Rudi kwenye Almuhadhab fi fiqhi Shafi'i, mujalladi wa kwanza, safha 164, asema ya kwamba faslun wasunna an tusalla salat al-Eid fi al-musalla idha kana masjidu al-balad dayiqan. Wasunna an tusalla salat al-Eid fi al-musalla, sunna ni kusaliwa swala ya Idi kwenye musalla ikiwa msikiti wa mji ni mdogo. Sasa ikiwa hapa asema kwamba ikiwa msikiti wa mji ni mdogo, tutukue kauli ya kwamba sunna kusaliwa wapi? Uwanjani. Hapa sisi tuweza tukarudi, angalia kwenye Muhadhab kama tulivyowatajia, rudi kwenye sharh ya Muhadhab ya Imamu Nawawi mjaladi wa 5 safha ya 6, utakuta kwamba sharhi hii hivyo hivyo. Ikiwa huna Muhadhab, nenda kwenye sharhul Muhadhab. Tuangalie.
Jazakallahu khairan. Kwa kuwa zimetakiwa hadithi, sirudi hadithi zimesomwa nne na zote ni sahihi, na kwa kuwa ni amri ya Mtume, sisi tunasimama kwenye amri na hatutaki kushika msimamo mwingine yoyote kinyume na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ningependa kuwafahamisha ndugu zetu ya kuwa mizani ya dini si Saudia, mizani ya dini ni alkitabu wa sunna, si mizani katika dini kufuata Saudia kama ambao ndio dhana zao. Kisha hawa huitafsiri sunna hata kama imekuja amri, maadamu wasema as-sunnatu ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tariku. Hii ni dalili ya kwamba kuwa hata thawabu hawataki. Maadamu kwenye jambo liko kuna thawabu, hawataki thawabu. Haya, pili. Tatu ni kwa kuwa sisi tumesimama msimamo wa aya la tuqaddimu baina yaday llahi wa rasuli. Sheikh Badru alizungumza kwamba Imamu Shafi yule wa jana ambaye alikuwa akituthibitishia kutofika thawabu za mwenye kusoma Qur'ani, basi ndiye huyu ambaye leo alithibitisha hili.
Sisi tunasimama msimamo wa Imamu Shafi kwa aliyosema idha saha alhadithu fahuwa madhhabi, na leo hadithi zimeswihi, huo ndio msimamo wa Shafi. Hadithi man raha wa ghada ila masjidin ilosomwa na mmoja wao, hii ni makusudio ya swala ya faradhi, na sisi tuko katika masala ya swala ya Idi. Alaysa kadhalika ya ikhwa? Haya, tayib. Kitu chingine, mahodari mpaka walojisifu kwa kuwa ni watu wa lugha. Hata kitabu cha Albani ambaye yeye kidogo amekwenda kufanya madharau kwa Sheikh Albani ambaye yoyote katika msikiti huu hafikii hata tembe ya elimu yake, kwa Sheikh Albani jazahullahu khairal jaza kwa kutumikia kwake dini hii. Lakini leo akaja akadharauliwa kwa mtu ambaye hana ilmu ya hadithi na ajidai kwa elimu ya lugha. Kitabu chake kukitaja kati ya Dhaifu Ljami wa Ziyadati, na kutoka tuanze mihadhara wao hujisifu kwa lugha ya Kiarabu. Tayib. Kwa hivyo kitu chingine, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam msikiti wake ni bora, lakini aliuacha msikiti akaenda wapi? Walilhadithi baqiya.
في what hadith, the sunnah in Salat al-Eid is that we go to the Musalla. Hadith of Umm Atiyah, Prophet sallallahu alayhi wa sallam said that those who are in the period, al-Huyyad, those in the period should come to the Musalla. I'm asking the brothers here, if we say that we should pray, and Prophet ﷺ said that they should come to the Musalla, they should not pray with us, but yashhadna al-khayra, they listen to the maw'idah. If we said Salatul Eid will be in the mosque, what are we going to do? Half of the society or those Muslimat who got haid.
Haya, na mko na dakika 10 ya kurap up. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumesikia kuswali kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kwenda mahala pale ambao pataelezwa ni wapi. Hapa mimi narudia maneno ya mmoja aliyezungumza kwa urefu kuonesha kwamba watoke watu wende wakaswali katika kawanda kama alivyosema, ila watu wa Maka. Kusema ila ahlu Maka, je, hawa hawangii kwenye hii ni hadithi? Na mmoja akasema wanawake wapate kuedheka, wapate faida. Je, wanawake wa Maka wenye haidhi na wengine hawafai na wao kwenda? Vile vile akasema haitawezekana kuswaliwa Idi mahala pawili, msikitini na kawandani. Mbona watu wa Maka umesema ila watu wa Maka waswali msikitini, hawa wa Madina waswali kawandani? Je, maneno yako haya mawili mahala pawili simuze kutuonesha mwenyewe paswaliwa? Kisa umetwambia bora, yani Mtume sala salama ameusifu msikiti akasema swala yote ambayo itaswaliwa katika msikiti wake ni bora, ila fil masjidil haram. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo masjidil haram umesema kwamba watu wa Maka wasitoke, waswali hapo hapo msikitini? Ina maana ni kwamba ile swalatul Idi watu wa Maka waipate msikitini ndio bora, hawa wengine wende wakaswali Sahara si bora? Haya ndio maneno yangu kwa ufupi sana, lakini sikiza maana ya mahala gani aliposwali Mtume Muhammad.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa haraka haraka, dakika mbili tu, kurudi maneno ambayo kwamba yaliyozungumzwa ya kuhusu mwanachuoni Albani kwamba tumemrudi kwa hadithi. Mwanachuoni huyu amerudiwa na mwanachuoni mkubwa anayejulikana Hassan bin Ali Asagaf katika kitabu chake Tanaqudatul Albani. Ana hadithi nyingi sana Albani ambazo ni dhaifu na ukosefu wa lugha. Kitabu hiki anayetaka baadaye nitampatia, atakwenda kuangalia. Masala tulionayo Kuhusu habari ya hadithi hatujapata mpaka sasa. Tumesema tutataka sahara, mumetuelezea musalla. Hakuna hadithi hata moja wala kauli ya mwanachuoni kwa ukosefu wa lugha kutuelezea kwamba maana ya musalla. Mahala imetaja hadithi kwamba Mtume alikuwa akitoka akaenda katika sahara. Hii ni musalla, na musalla kwa Mtume ni msikiti, ni pahala ambapo kwamba pako nje ya msikiti wa Mtume kwa dhiraa 1000, ni hapo hapo, na kwa ajili ya sadda lidharia, mahala ambapo msikiti wa Mtume ilikuwa hautoshei watu, ndio Mtume akitoka nao hapo nje kwa ajili ya dhiki ya msikiti. Kwa hiyo mtupe maana ya hadithi ya kwamba Mtume alisema kwamba watu watoke waende kwenye sahara, sio musalla. Hunaka farqun baina almusalla wa sahara. Mtupe maana ya sahara au midan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuh. Ikhwa, ndugu mnayotusikiliza kwa makini, masala tunayozungumza sasa ni masala ya nini? Salatul Idi iswaliwe wapi? Shafahamu? Salatul Idi iswaliwe wapi? Pande zote mbili, pande zote mbili, hakuna hata moja anayepinga kwamba salatul Idi ni sunna. Pande zote mbili, na hakuna mpaka sasa alosema ni haramu kuswali msikitini, wala anayesema ni haramu kuswali katika mswala. Hakuna mpaka sasa. Kwa hivyo ina maana kwamba zinakuja, anayetaka kuswali msikitini si haramu kwake wala si makosa kwake, na anayetaka uwanjani aende uwanjani akaswali. Na ndipo tukategemea kwamba Al-Imamu Shafi asema mahala bora ni msikiti, kwa hivyo tutaswali pale mahala ambapo kwamba ni bora. Na akaeleza sababu ya kwenda uwanjani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama alivyosema ule ukiwa dhiki msikiti tutakwenda katika nini? Mswala, ukiwa ni dhiki. Lakini ina maana kwamba ikiwa msikiti watutosha taswali msikitini. Na ndipo kakuta sisi wafuasi wa Imamu Shafi twaswali msikitini kwa sababu msikiti watutosha. Na kwa yule anayekwenda uwanjani hatumwambii ni haramu, shafahamu, wala hatumwambii umekosea, kwa sababu sisi watu wa madhhab Imam Shafi jambo ambalo kwamba kuna wijha ya kufanya hatulazimishi kwamba lazima iwe hivi. Madamu umefanya umefanya, madamu hakuna, kwa sababu sheria ya Kiislamu inasimama juu ya mambo matano: kuna wajib, kuna na haramu. Hapa ndipo mahala ambapo kwamba itakana tukivutana ivutane kwamba hili ni haramu, hili ni wajib. Lakini inapokuja ni sunna, jamanini, tusilazimishe watu. Na kisha taklifu ni haramu. Na tukielezea maneno ya Imam Shafi mwenyewe asema fi'lu salati al-idi fil masjidi afdalu. Mshafahamu, kuswali msikitini ni bora, na sisi ni wafuasi wa Imam Shafi twaswali msikitini. Na lingine ambalo kwamba tukielezea ni kwamba mswala, na twashukuru sana, twashukuru sana ndugu zetu, tulitarajia pengine watatueletea temko ambalo kwamba litakuwa ni uwanjani, pamoja na kwamba wahodari wasema uwanjani mahala popote. Wangetuthibitishia ni uwanjani, lakini musalla, nini maana ya musalla? Kwanza musalla ni ismul maf'ul. Musalla maudhi'u salati au duai, ni mahala ambapo kwamba pakusudiwa kwa ajili ya swala, mahala ambapo kwamba pakusudiwa kwa ajili ya dua. Na huu mswala wa Mtumi na msikiti wa Mtumi Ilikuwa ni hapa mpaka stadium. Leo ule ule mswala wa Mtumi uko msikitini kwa Mtumi, ule ule mswala ambao kwamba alikuwa akiuswali Mtumi sasa uko katika msikiti wa Mtumi. Ina maana ni kama pale nje, shafahamu. Lakini kwamba Mtume alikuwa akitoka hapa aenda katika uwanja. Uwanja tulikuwa na uwanja wa Badri, uwanja wa Uhudi, uwanja wa Khandaki. Lakini sasa ule mswala wa Mtumi uko ndani ya msikiti wa Mtumi. Ukiwa mswala Mtumi sasa uko ndani ya msikiti, na kwamba mswala ule ulikuwa katika maeneo gani ya msikitini? Ndipo Alimamu Shafi akasisitiza hilo. Ama kutufasiria mswala ni uwanjani, ina maana kwamba kesho mtasema mswala ni holi. Mswala ni mahala ambapo kwamba hukusudiwa kufanywa mahambo mazuri matukufu ya swala, mahala ambapo kwamba padua, lakini si mahala pa uwanja wa siasa mtuitie mswala, haingii. Haya, kwa hivyo naam, Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallama, kama tulivyoeleza kwamba Mtume aliswali katika mswala, mshafahamu, na mswala tulieleza tafsiri yake, mshafahamu. Mswala tumeeleza tafsiri yake kwamba ni mahala ambapo kwamba hukusudiwa kwa ajili ya swala na dua. Kwa hivyo wao kutufasiria mswala ni uwanjani na kuwalazimisha watu kwenda kuswali uwanjani, ile ni taklif, wa taklif haramun. Shafahamu. Kwao ikiwa na maana mengine ya muswala kwamba ni uwanjani, watueleze, na nikaelezea kwamba mswala wa Mtume sasa uko wapi? Uko msikitini na kitu na makawanda yako Arafa nini? Mswala Mtume sasa mnaotusikiliza sasa uko msikitini.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliswali katika msikiti mara moja. Umeuliza Mtume aliswali msikitini, ndio sema, na mmoja hapa alisema Mtume hakuswali msikitini. Mtume aliswali msikitini mara moja, angalia katika Subul Salam na tunayo hapa. Na yule shekhe alikuja hapa akasema wale wenye hedhi watakikana pia waje kwenye musalla, na hadithi sahihi imesema wayatazilu alhuyadhu almusalla muttafaqun alayhi, wale wenye hedhi wanaepuka mswala msikitini. Pia wenye hedhi wanataka kuja watakaa nje kule watasikia, si lazima mwapeleke mswalani. Na yule aliyokuja hapa akajifanya anajua, hata akatutafsiria alawatika kwamba ni wanawake walijisitiri. La, la, hakuna watika wanawake walijisitiri.
Sasa tutawapa Sheikh, tutawapa dakika 10 yenu. Tukisha kumaliza dakika 10, hawa mashekh wasema wataka kuongezea kidogo, mtakubali kuongezea kidogo hawa na nyinyi pia? Ngojeni kidogo, ongeza yale mmeacha sasa wakati wa maswala haya, pelekeni.
Bismillah, alhamdulillah, wa thana'u lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Al-Musalla, Sheikh Badru, he said Al-Musalla ism maf'ul. هذا خطأ فاحش في الصرف. Al-Musalla ظرف ميمي مكاني. And read any kitab, he should not say that. That is wrong. Number two, ya ikhwani, there is no single hadith. Salat, Prophet sallallahu alayhi wa sallam built his mosque as soon as he arrived at Al-Madinah al-Munawwara. Salatul Eid, Prophet sallallahu alayhi wa sallam gave the order of Salatul Eid second year of the Hijrah. Now Sheikh Nisema, there is a hadith that Prophet prayed Salatul Eid once in a mosque. We need that hadith from them. There is no single hadith, no single hadith that shows Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam prayed in the mosque. Na hadaf ya Salatul Eid is Muslims to come together. Watu ya Kisumu, all of them to come together, to celebrate, to come together, to pray together, to congratulate each other, not to every group to pray their own small mosque, no. Salatul Eid ila al-Musalla. And the Sheikh Abu Huraira gave all the hadiths in Bukhari and Muslim. The Prophet ﷺ prayed in the Musalla. Now, the other issue, they said, Afdalu Salat, every Salat, Afdalu Salat that you pray in the mosque. That is Salatul Jama'ah, ya ikhwan. Salatul Farad, Salat al-Fara'id, you should pray in the mosque and with Jama'ah. Listen, hadith of Abi Dawood, which is sahih. Afdalu Salati, Salatul Mar'i fi baytihi illa al-Maktuba. Prophet ﷺ said that the best, Afdalu Salat is that you pray in the Salatul Sunnah, that you pray in your house, unless it is Farida. Farida, you come to the mosque. For the Sunnah, it is afdal that you pray in your house for Sunnah, so that your house will not be a graveyard, that it will not be like qabr. That is hadith in Abi Dawud and it is sahih. So here the brothers, what we asked them is to give us. Now they say, Musalla, this is the mosque and that is the Musalla. هذا عجيب جدا. They say this is the mosque and Prophet mean Musalla there outside of the inside the mosque but outside the corridor. That is not Musalla. Musalla is that, and in all over Muslim world, Muslims, they buy a plot, a big plot as a Musalla wherever you go. It used to be even in this country. It used to be in many places. If you read Tarikh Sheikh Abdurrahman al-Najjar about East Africa, yes, Muslims, they used to have Musalla, but when we became weak, when we became of ignorance of our deen, Sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam became da'if. I will give it to Sheikh Hassan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Shekhe kama alivyozungumza kwamba sisi madhehebu yetu ni Shafi, lakini jana tulikuta katika upande ule walisema kwa nini Shafi hatumkhalifu katika hili? Ina maana kwamba ilipokuwa iko kinyume na hawa zao ilikuwa tayari wako tayari kumkhalifu Shafi, lakini leo ikiwa wamepata kauli ambayo iko pamoja na hawa zao watamfuata Shafi. Sisi twasema kwamba sisi la nataabadu bil madhahib, hatuabudu kwa madhehebu, sisi tunaabudu kwa yule ambaye atakuwa yuko karibu na sunna. Sisi hiyo ndio madhehebu yetu yeyote, na hayo ndiyo madhhabu ya Shafi kama alivyosema. Ama mpaka sasa tunachosema sisi ni kwamba tumekubaliana mwenzetu kule, tumekubaliana kwamba swala ya Idi iswaliwe kwenye muswala. Kwa hivyo ni kutoa hadithi wao ya kuonyesha la Mtume alisema swalini swala ya Idi ndani ya misikiti, kama ambavyo sisi tumetoa hadithi ya kuwa Mtume ameamrisha kuswaliwa swala ya Idi wapi? Mswala. Hilo ndilo tunalotaka. Ama kuhusu Albani, masala ya kudhoofisha hadithi na kusahihisha, si mwanzo Albani. Angalia Abdullah ibn al-Mubarak asema nini? Al-isnadu min ad-dini falaula al-isnadu laqala man shaa ma shaa. Isnadi ni katika dini, lau si mambo ya kutafutwa isnadi ya hadithi ile imeanzia wapi, nani amepokea, kila mtu angesema atakalo yule anayetaka, kila mtu angekuwa ajisemea. Kwa hivyo si masala ya kuwa eti ni Albani ndio amekuja kudhoofisha, la, ni katika wanavyoni wa hadithi wamekubali hayo yote. Alafu nikirudia mwanzo walipozungumza hawa, mmoja akianza alisema hapa si mahala ya kukatisha macho na kutikisa matumbo. Nasema twashangaa kwamba kikao kama hiki utaje maneno haya. Sisi hatuangalii macho wala matumbo, tuangalia vitabu. Lakini wao kwa umbile lao hilo, wa mahma takun inda mri'in min khaliqatin wa in khalaha tukhfa ala nasi tulam.
Jazakallahu khairan. Haraka haraka sisi tumesimama msimamo wa hadithi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliposema sallu kama raaitumuni usalli, ni swala za faradhi na swala za sunna, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha pia ndugu zetu waona pengine msikiti ni kuweko kwenye jengo tu, pana na hadithi ju'ilat liyal ardu kulluha, ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tahura. Kwa hivyo kwenda katika musalla pia huingia katika msikiti.
Jazakumullah. Dakika moja imebakia, nilikuwa na mengi lakini subhanallah. Kwanza kabisa kuna swali limetoka kwa ndugu zetu, swali ambalo halifai kwa Muislamu kuliuliza. Wanasema kwa nini watu wanakuja kutupotezea kuswali ndani ya msikiti? Ni swali bovu sana hili. Wewe unataka kutuambia kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikupotezea kuswali Eid ndani ya msikiti? Hili ni swali unaweza kumuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Alafu vile vile mnakuja kutuambia kwamba almusalla katika kuleta taarifa ya musalla ni makanu salati wa dua, ni pahali pa kuswali na kuomba dua. Ilikuwa kuna dharura gani Mtume kutoka nje ikiwa musalla ni pahali pa kuswali na dua? Itakuwa msikiti vile vile unaingia ndani yake. Alafu mnasema ya kwamba musalla sahizi uko ndani ya msikiti wa Mtume. Hadha laysa bisahih. Almusalla hivi sasa uko katika almahkama ala alyamin, almahkama alshar'iyya inda Masjid alghamam, ndio ambao kunapatikana musalla aliyosalia Mtume sala salam. Umesema ni 1000 dhira'in, tupime dhiraa 1000 kutoka hapa itafika wapi? Au madhiraa ni kidole jamani? Tupime dhiraa 1000 min huna mpaka nje, zitafika wapi hizo dhiraa 1000?
Dhiraa 1000, dhiraa ni kipimo cha zamani, ni kuanzia hapa mpaka hapo, hicho dhiraa. Kwa hivyo dhiraa 1000 kutoka nje ya msikiti. Je, ilikuwa ni ndani ya msikiti? Kwa hivyo wenyewe wakubali kwamba ni kutoka nje ya msikiti, mlango wa msikiti mpaka kufikia kwenye musalla ni dhiraa 1000. Kwa hivyo wenyewe wakubali kwamba Mtume aliswali nje ya msikiti, sio ndani ya msikiti. Wallahu a'lam. Na hadithi tumetoa za kuonyesha Mtume ameswali kwenye uwanja, wao hawajatoa hata hadithi moja, wataja maneno tu ya wanazuoni ambao wao wenyewe wasema idha sahha alhadith fahuwa madhhabi. Wanazuoni wote wasema ya kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiswihi, hiyo ndio madhhabi yetu. Tusiwe kama kile kisa cha jana, wale jamaa wawili alipomwambia mwenzake kama kondoo, akamwambia yule ni kondoo, akamwambia yule ni kunguru, akamwambia ngojea nitakuonyesha. Alipochukua jiwe yule kunguru akakimbia akaruka, akamwambia lakini ameruka, kwa nini kwa Mungu haliwezekani kunguru kondoo kuruka? Alipochukua lile jiwe yule kunguru akaruka, akamwambia ni yule ni kondoo, angeruka lakini ni kondoo. Kwa hivyo tusiweni hivyo, haki tumeiona tuikubalini, tusiweni kama yule ambaye kwamba akasema kwamba ni kunguru, ni kondoo kweli, lakini ameruka tu. Tusiweni hivyo, tuweni wenye msimamo na kuifuata haki.
Afwan, hadithi yani dakika hii moja ambayo imebaki ni kwa kuwa maimamu wote wanne wameafikiana maneno yao, ikiwa yakhtalifiana na nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yatupiliwe mbali maneno yao, waishike hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani tukufu yatuambia tusichangulize chochote mbele ya neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nasiha tu yangu, tunawaita ndugu zetu kama Waislamu, njooni muwe na ihtimamu ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njooni katika msimamo mfuate Mtume. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Haya, sasa ni nafasi ya maswali, na mimi napenda mtu aulize swali na ni swali, sikuchangia. Mbona ni wewe tu saa zote, hakuna mwingine upande huo? Wewe kuuliza swali? Haya, upande huu ni wewe, alafu kisha na Sheikh, sio? Okay, ngojea hapa. Haya, inuka alafu uliza.
Assalamu alaikum warahmatullah. Nafurahi Sheikh asema mswala ni mahali maalumu mswala ni mahali maalumu Waislamu ambao waweza kununua pakaswaliwa na kuombewa dua. Tunao Mombasa na hapa Kisumu mswala.
Haya, haya Sheikh, jibu hiyo swali.
Sawa, jibu, wacha jibu. Chukua hiyo. Chukua mic. Ajibu.
Please, please. Sheikh is asking that today do we have Musalla in Kisumu or in Mombasa? In Mombasa, last Eid, Chief Qadi led Muslims in the stadium, it is a Musalla. وَجُعِلَتْ لِي الْأَرْضُ مَسْجِدًا وَطَهُورًا. Wherever you pray, here, if you pray any, it's not necessary that if, for example, in Muslim countries, governments provide land, it's written Musalla. But here in Kisumu, if Muslims can get any area, empty area, this plot belongs to Muslim Kisumu Association. You have an empty plot here, big plot. Clean it and pray. Listen, let me answer you. You don't ask me, I will answer you. Now, the other issue, you are saying Kawanja is Sunnah, but we don't have Kawanja. This is what you are saying. Let's agree first that Sunnah is Musalla. Alhamdulillah. You agree? Bas khalas, Alhamdulillah. Now, Alhamdulillah. Barakallahu feek.
Khalas. Ngoja ngoja, there's no problem. Haya. Sasa ndugu zanguni, maulama wamesikizana na mwaona wenyewe, kwa hivyo hatutaki kurefusha na mambo mengi yasiyo ya kutupeleka mbele vizuri. Ni sasa huyu nani, Obonge, Shaban Obonge, Obonjo. Haya, pole.
Asalamu alaykum. Mimi na swali langu, naona hapa kuna lugha inatumiwa mbovu, hafifu, nani. Hii swali langu labda ni mbovu, lakini kwangu la muhimu, sababu mimi nimekuja kusoma hapa sijajua. Kwa hivyo msilipuuze. Kuna mzungumzaji mmoja hapa amesema eti swala ya Eid ni suna, ni suna tu. Mtu ana hiari kuswali ama asiswali. Swali kwa faida yako, na usiposwali pia hakuna hasara. Haya, lakini sasa swali langu ni hili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa uhai wake, nimependa nijua aliswali Eid ngapi? Na hizo Eid aliswali sehemu gani na kwa nini? Alafu mnipe kumalizia. Kwa kuwa swala ya Eid ni hiari tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipuuza swali ngapi za Eid? Akasema leo siendi bwana, leo nikalia zangu nyumbani. Asalamu alaykum.
Kuna hiyo swali tu Sheikh jibu, Mpe Sheikh jibu.
Alhamdulillah, imekuwa vizuri ndugu yangu, kwa sababu msema nkuja kusoma, imekuwa vizuri. Tunapoeleza sunna, sunna ni jambo ukilifanya utapata thawabu, na jambo la kwamba ukiliacha hupati madhambi. Ndio kakwambia kwamba lau wewe hukwenda kuswali salatul Idi hupati madhambi. Shafahamu? Ndio hiyo ambayo kwamba ndio maana ya sunna. Shafahamu? Usipokwenda hupati madhambi. Na kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali Idi, aliswali mara ngapi? Takriban miaka 9 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali salatul Idi. Shafahamu? Na mahali aliposwali Mtume ni katika musalla. Hili hatukulipinga. Na kulingana na kauli alotueleza shekhe wetu kuanzia sasa kwamba hatuna musalla, hatuna musalla, tumekubaliana hatuna musalla, tuswalini msikitini kwanza mpaka tupate musalla, kwa sababu hatuna. Shafahamu? Na kuhusu kwamba shekhe asema ubora wa sala ya sunna ni kuswaliwa nyumbani. Salatu tarawih tuswali wapi? Huswali wapi? Nyumbani. Salatu tahajjud huswaliwa wapi? Jamanini, masala ya sunna tuizungumze ni sunna. Masala ya sunna tuzungumze ni sunna. Kuna sunna ambazo ni bora kuswali msikitini, kuna sala ambayo kwamba ya sunna ni bora kuswali katika kawanda. Na kwa kuwa Sheikh asema kwamba hakuna hadithi hata moja ambayo kwamba yenye kueleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuswali msikitini, kwa sababu ikitolewa sasa hivi ule shekhe ameisoma pengine hakuisikia, asema hakuna. Na tajua kaida ya shekhe, wengine wamekwenda kuqualified katika dhaifu tu, Ikitolewa ile hadithi imesomwa, atakuja dhaifu. Kwa hivyo suala iliyoulizwa ni sunna, nimeeleza ni sunna, na Mtume aliswali katika musalla, na tafsiri iliyoelezwa kwamba musalla ni dharfu zaman almakani, ni mtu ajui kaida ya lugha. Katika lugha ukianza na fiili na faili unakuja kwenye masdar kwanza, ushafahamu, unakuja katika ismul fa'il na ismul maf'ul, na hii ni sala yusalli, ile ye ile katika ismul maf'uli ndio hubadilishwa ikawa ni mim. Ikishakuwa ni ismul maf'uli ndipo inakwenda katika sasa almasdarul mimi, inapoenda katika dharful makani, inakwenda katika dharfu zamani. Lakini asli inaanza wapi? Inaanza katika ismul fa'il na ismul maf'ul. Ile ile ismul maf'uli ndipo inapofasiriwa katika dharfu zamani, dharful makani, almasdarul mimi. Jamanini, musalla watu kutufasiria ni uwanja, ni makosa. Madamu hatuna mswala, tuswalini msikitini. Wa jazakumullahu khair.
Umesema waweza kuchangia kwa masala. Leta karatasi. Leta karatasi, leta karatasi. Leta karatasi. Leta karatasi. Nipe karatasi. Bwana amesema waweza kuchangia katika wakati wa masala.
Ikhwani, sasa oda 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 Bafana, sasa mimi naona tushapata ile ilmu tulikuwa tunahitaji kwa upande wenu zote kuhusu hili swali, na sitaki sasa niwape fursa ya watu kujibizana. Umeelewa? Naona mimi pamoja na yale niliyoeleza toka mwanzo kwamba mimi nakaa hapa nikijua nina safari ndefu. Ikhwani, nataka pia sisi tuheshimiane, tuende kwa ile maudhui nyingine. Hii maudhui ishaisha خلاص. Na hata hii maudhui hii, maanake ulama wote wanasema pande zote mbili, na sioni wanakosania nini katika hii maudhui. Kwa hivyo ngojeni kidogo,